Tunasema nguvu moja, lakini nikisema Mheshimiwa Rais tunasema karibu Iringa, sawa?
Sawa.
Nikisema Mheshimiwa Rais tunasema karibu
Iringa.
Nikisema machinga tena tunasema tuko pamoja na mama, sawa?
Ndio.
Sawa. Machinga,
Nguvu moja.
Mheshimiwa Rais,
Karibu Iringa.
Machinga,
Tuko pamoja na Rais.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Yahaya Mperembwa, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Iringa, lakini pia ni mwenyekiti wa machinga anaowakilisha Shiuma mkoa wa Iringa. Nafikiri katibu wangu ameyasema mengi sana juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais, lakini cha kwanza na kikubwa zaidi, sisi machinga mkoa wa Iringa tunamkaribisha sana mama yetu mpendwa wetu Mheshimiwa Rais, na tunasema tunaijua jitihada na juhudi anayoifanya juu ya uwepo wa hili kundi. Ukiachana na mambo mengine yote ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya juu ya hili kundi, lakini tunasimama kipaumbele sisi kama machinga kuona namna gani bora ambayo Mheshimiwa Rais alitufanya sisi tukawa ni kitu kimoja. Kwa kipindi kirefu sana huko nyuma tulikuwa hatujitambui au hatutambuliki, lakini Mheshimiwa Rais sasa ametuweka katika wizara tunatambulika, na sasa hivi Wizara ya Maendeleo ya Jamii ndio wizara pekee ambayo ina uwezo wa kusimama bungeni na kuweza kututatulia matatizo yetu. Na tumeona tu baada tu ya kuwa tumeingizwa katika wizara hiyo tayari kuna kiasi cha shilingi bilioni 45 zimetengwa kwa ajili ya machinga, na hizi zitakwenda kwa ajili ya machinga nchi nzima. Tunaamini kabisa sisi wana Iringa pia ni sehemu ya ufaidikaji wa hizo bilioni 45. Lakini ukiachana na hapo, mama yetu Mheshimiwa Rais pale Dodoma alipiga simu live kuongea na machinga nchi nzima na kutuahidi kutupa shilingi milioni 10 10 kwa kila mkoa kwa ajili ya uendeshaji wa ofisi, na nimepata taarifa kutoka Shiuma kwamba soon hizo pesa zitakuwa zimeanza kufika mikoani mwetu na tutafaidika nazo. Kwa hiyo sisi kwetu machinga tunasema tuko pamoja na mama na tunahakikisha kwamba mama kila anachokifanya sisi tuko nyuma yake. Kwa hiyo mimi niseme tunamkaribisha Mheshimiwa Rais kwa umoja wetu sisi wana Iringa, na tunapozungumza Iringa tunaizungumza Iringa na wilaya zake zote nne, kwa maana ya kwamba machinga waliokuwepo Iringa vijijini wanamkaribisha mama, machinga waliokuwepo Mufindi wanamkaribisha mama, machinga waliokuwepo Kilolo wanamkaribisha mama, na sisi hapa manispaa ndio
yake Mheshimiwa Rais. Kwa tunayo furaha kubwa kwamba angalau anapokuja tunaona kuna mwangwi mkubwa, tunaona kama neema hivi. Hawa kina mama wengi, dada zetu na kaka zetu walioko hapa, sisi kama machinga tunao matarajio makubwa juu ya mikopo ambayo tunaamini itatokana na shilingi bilioni 43, lakini pia uboreshwaji wa masoko na kuwa na mazingira salama na rafiki ya kufanyia biashara kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa maana hiyo tukaona itakuwa jambo jema sana tukimkaribisha rais wetu kipenzi Mheshimiwa Samia anapokuja ajue kwamba anakuja katika mazingira ambayo yana akiba inayotokana na ujio wake wa kipindi akiwa makamu wa rais, lakini vile vile kupitia bunge la bajeti na fedha ambazo ametoa, lakini vile vile na ahadi yake tu ambayo kupitia shirikisho la wamachinga aliahidi kutoa kila mkoa. Hivi yanakuwa rafiki zaidi, na tunaamini kwamba ataendelea kutusaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sisi ni watu ambao tumetoka shule kwa kiwango kikubwa na tunaamini hizi ndio ajira zetu. Kwa hiyo bado na yeye anafanya kile ambacho tunaamini kwamba ni matarajio yetu kwa kiwango kikubwa sana. Ni hayo tu machinga. Mheshimiwa Rais.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.